Ko ijambo ritubwiye ngo Imana ni umufasha utabasha kubura.
Today, I want to remind you that God is your help.
Ariko hari igihe biza bigenda ubufasha bwabyo bukabura,
But sometimes that those things cannot help you,
bikagera aho wumva umusozi ngo yahorera igakurwa hayo, nubwo inyanja zahava.
or the mountains fall into the sea, the heart of the sea, or even the waters get moved.
Imana ishima Imana kuko itugiriye neza muri uyu munsi,
So I want to thank the Lord for being with us here today and for being here.
tukaba turi hano imbere yayo. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe
We want to praise the Lord for this
kubw'imirimo myiza ikomeje kudukorera.
and for all the works that He has done for us.
Turashimira abaririmbyi baturirimbiye neza,
We want to thank the worship team for a wonderful service.
turashimira abasenze,
We want to thank those who prayed
imirimo yose abayikoze Imana ibahe umugisha.
and everything that has been done here. May God bless you.
Some Zaburi ya 46 guhera aho.
Let's read from Psalm 46.
Bibiliya iravuga ngo Imana ni ubuhungiro bwacu n'imbaraga zacu, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Nicyo gituma tutazatinya n'aho isi yahinduka, n'aho imisozi yakurwa ahayo ikaja imuhengeri, n'aho amazi yahorera akibirandura, n'aho imisozi yatigiswa no kwihinduriza kwayo. Amen.
Say, God is our refuge and strength and an ever-present help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth give way and the mountains fall into the heart of the sea. Though its waters roar and foam, and the mountains quake with their surging.
Kwihuta, ijambo tugana ni ijambo rivuga ngo Imana ni umufasha utabasha kubura ngo mu byago no mu makuba.
Quickly, we are going to talk about how God is our refuge and strength and ever-present help in time of troubles.
Imana ni umufasha utabasha kubura mu byago no mu makuba.
He's always there in times of troubles or hard times.
Ni umufasha utabasha kubura.
So he's always there. He can never miss the opportunity to be there.
Iyo uyiyambaje, iyo uyihamagaye, ntibasha kubura
Meaning, if you call upon him or if you implore him, he's always going to be there in troubles.
ngo mu byago no mu makuba. Uyu mwanditsi niko yabivuze.
Now, this is what this psalmist said.
Ikiza kinezeza ni ijambo yavuze ngo naho isi yohinduka,
This is what he said, that even though the world may change or the earth may change,
inyanja nazo ngo zigakurwa hayo,
and the waters roar or they get moved,
imisozi ngo igahorera ikagenda,
and the mountains fall into the heart of the sea,
nubwo ngo uko byoba bisa kose n'uko bimeze kose,
however it may look on the outside, he's an ever-present help.
ngo ni umufasha utabasha kubura. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nshatse kuvuga ko ijambo ritubwiye ngo Imana ni umufasha utabasha kubura.
Today, I want to remind you that God is your help and ever-present help.
Hariho ibintu byinshi abantu baza biringira
There's a lot of things that people put their trust in,
kandi bakabona ni ibintu bibafasha kandi bibakomeza,
and these are the things that they hope they hold on to and they expect help from.
kandi umuntu akabyiringira, niba ari diporome, niba ari ubutunzi, ikintu ukacyiringira pe.
That it might be your degree, your diploma, or something that you own or you hold on to, and you put your trust in that thing.
Ariko hari igihe biza bigenda ubufasha bwabyo bukabura,
But sometimes that those things cannot help you,
bikagera aho wumva nta kantu bizakumarira.
and it gets to a point where they cannot do anything for you.
Ariko Imana yo, Imana yo ni umufasha utabasha kubura,
But God, He's an ever-present help. He's an ever-present help in trouble.
utabasha kubura.
He's an ever-present help in times of trouble.
Aravuga ngo mu byago no mu makuba. Aravuga ngo nubwo isi yahinduka,
He says, even though the earth may give way, or the mountains fall into the sea, the heart of the sea, or even the waters get moved, our God will always be there for us.
nubwo imisozi ngo yahorera igakurwa hayo, nubwo inyanja zahava, Imana ntishobora kubura. Umuririmbyi yaravuze ngo Naho isi yavaho,
There's a song that says, even though the earth may leave, or the heavens may be removed, He will create a new world for us.
ijuru rikavaho, azakuremera isi y'amasezerano. Nubwo isi ngo yovaho,
Even though the earth may be removed and the heavens get moved, God can still create a new world for you.
ijuru naryo ngo rikavaho, Imana ifite kukuremera isi y'amasezerano. Imana ni umufasha utabasha.
Our God is an ever-present help in times of trouble.
Zaburi ya 23, Bibiliya izivuga ngo Uwiteka ni umwungeri wanjye.
In Psalm 23, it says that the Lord is my shepherd.
Akavuga ngo kuko Uwiteka ari umwungeri wanjye,
And he says, because the Lord is my shepherd, I shall not be in want.
ngo njyewe sinzakena. Akavuga ngo azanjyana mu cyanya cy'ubwatsi bubisi,
He says, He leads me beside quiet waters,
ngo akanshyira iruhande rw'amazi adasuma,
and He restores my soul.
ahaza hanezeza. Aravuga ngo nubwo nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu,
And he got the part that really makes me happy is the part that says that even though I may walk through the valley of the shadow of death, even though I may walk through the valley of the shadow of the death,
ngo nubwo nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe.
I will not fear evil, for you are with me.
Inshyimbo yiwe n'inkoni yiwe nibyo biza bimwe.
For your rod and your staff, they comfort me.
Uwiteka atabasha kubura.
The Lord cannot miss the opportunity.
Imana ntibasha kubura mu byago no mu makuba.
Cannot miss the opportunity when you're in trouble.
Zaburi ya 27 yo ikavuga ngo naho ingabo zabamba amahema kuntera,
Psalm 27, it says, even if the army can get ready to attack me,
ingabo zigahaguruka ku bwinshi ngo zikantera,
and they come to besiege me,
Dawudi aravuga ngo umutima wanjye ntuzatinya.
David said, my heart will not fear.
Aravuga ngo nubwo n'intambara zombaho, aravuga ngo no muri izo ntambara nzakomeza imbaraga.
He says, even though a war may break on me, and he says, through the war, I will keep my strength.
Aravuga ngo icyo nsaba Uwiteka gusa ni kimwe.
But the only thing I am asking the Lord is one thing.
Aravuga ngo ikindaje ku ijoro gusa ni kimwe,
There's only one thing that keeps my heart awake, is to stay in His presence and gaze on His beauty.
ngo ni ukuba mu nzu y'Imana nkitegereza mu maso hayo. Aravuga gusa ngo ikindaje inshinga numva ntora natekereza
And he said, the only thing that really makes my heart trouble is to be in His presence.
ni ukuba mu nzu y'Imana. Imana ni umufasha utabasha kubura
May God, the God is an ever-present help in time of trouble.
mu byago no mu makuba. Mu Byakozwe n'Intumwa
In Book of Acts, chapter 12.
12 guhera aho
Chapter 12, starting from there,
hazatubwira amakuru ya Herode.
it tells us about the story of Herod.
Bibiliya ikavuga ngo Herode yafashe uwitwa Yakobo aramwica.
The Bible says that Herod took someone named Jacob and he killed him.
Amaze kumwica ngibyo binezeza Abayuda.
A lot of Jews were happy about that.
Abayuda barishima kuko Herode yishe Yakobo.
And a lot of Jews were happy because of the Jacob was beheaded.
Abonye ngo binejeje Abayuda ngashaka kwiyongeza Petero.
So now he wanted to add one more. He wanted to kill Peter as well.
Nawe aragenda aramufasha ashaka kumwica ngo akomeze anezeze Abayuda.
And he wanted to kill Peter so he can make the Jews happy even more.
Ariko ngo hari mu minsi mikuru ya Pasaka,
But it was in the times of Easter,
itegeko ntiryemeraga ko bica umuntu muri iyo minsi.
and the law would not allow people to be killed or to be crucified during that time.
Aramufata ngo aramukingirana,
And he took him and put him in prison.
amuhambira amaguru n'amaboko,
He bound his legs and arms
amushyira abarinzi babiri mu cyumba kimwe,
and put two guards in the same room, and then locked him up.
bakinga umuryango. Ikindi cyumba kikabamo abarinzi babiri,
And another room had two guards, and they locked the room.
bakinga umuryango, ngo barindira umunsi wo kuvuga ngo bazabone uko bamwica.
And now they were waiting on the day of killing him.
Ariko Bibiliya ikavuga ngo abantu b'Imana bateranira ahantu
But the Bible says that the people of God gathered together and they prayed to God in heaven.
basenga Imana yo mu ijuru, basenga Imana yo mu ijuru.
And they prayed to God in heaven.
Bari bazi ko guca Petero yicwa.
They were thinking that Peter would be beheaded or crucified.
Imana umufasha utabasha kubura.
But God, the God who is never present help,
Muri iryo joro ngo yohereza marayika wayo.
sent his angel.
Marayika ngo araza agera kuri Petero mu cyumba arimo.
And the angel came to meet Peter in the room he was in.
Umucyo uramurika muri icyo cyumba.
And there was lights in that room.
Kandi iyo mbisomye ntangara, umuntu urinzwe uraye ari bupfe, imiryango ikinze, ariko ngo aryamye asinziriye.
But you know, something really amazes me because this person was sleeping and the doors were locked, everything was locked down.
Marayika ngo amukoma mu rubavu,
But the angel came and woke him up.
aramubyutsa, aterura Imyitero yawe.
And woke him up. And said, get your stuff.
Arabitora.
And he woke up.
Umuryango amuja imbere, umuryango urikingura.
And the door got open.
Umuryango urikingura.
Tunaweza kuzungumza Kiswahili kwa sababu wakisema Kiingereza wengi wameshaenda. Acha tuzungumze Kiswahili.
Ngo umuryango urikingura.
Na mlango ukajifungua.
Uwa kabiri urikingura.
Na mlango wa pili ukajifungua pia.
Petero ngageze hanze,
Wakati Peter alifika nje, malaika akamkuta hapo nje.
marayika ngo arahamusiga. Ubwenge ngo bugarutse,
Wakati alipokuwa na akili iliporudi,
nkamenya ko ari marayika w'Imana wahamukuye.
na akajua kama malaika wa Mungu amemwondoa mahali pale.
Petero ngo arazamuka,
Petro akatoka pale,
ngo yari azi inzu bateraniragamo,
alikuwa anajua nyumba ambayo walikuwa wakikusanyika ndani, na ndio hapo alielekeza.
aba yajaho. Ngaje kuhagera, asanga ya nzira irakinze,
Wakati alielekeza pale, alikuta hiyo nyumba inafungwa.
asanga abantu bayirimo barimo basenga.
Akakuta watu walikuwa wakiomba, na Petro akapisha mlango.
Petero ngo arakomanga. Bibiliya iravuga ngo umuntu umwe aza kumukingurira,
Mtu mmoja akaja akamfungulia.
ariko ngo yumvise ijwi rya Petero arimenya.
Wakati alisikia sauti ni ya Petro, akalisikia, akalijua, na furaha wa moyo ikakuja ndani yake.
Ibinezaneza bimubuza, asubira inyuma aja kubwira abandi.
Akarudi nyuma kuambia wengine.
Ngo ababwira abandi ngo baravuga ngo ni umusazi,
Na wakati alipowaelezea wakasema, wewe ni mwendawazimu, yeye haiwezekani.
ibyo ntibyashoboka. Ariko akavuga ngo kubabwira.
Na akawaambia,
Petero nawe bagumye gukomanga
na Petro akaendelea kupisha mlangoni.
ngo bakingure, basanganiwe.
Wakati walipofungula wakakutana ni yeye.
Aramamama, niko Bibiliya ivuga, arazamuka avuga ibyo Imana yamuha.
Na Biblia ikasema akapanda, akawaambia yale ambayo Mungu amemtendea.
Imana itabasha kubura.
Mungu ambaye hawezi kukosa.
Igihe abantu batekereza ko Imana yahagaze,
Wakati watu wanafikiria kwamba Mungu amesimama,
igihe abantu bazi ko nta kindi gishobora kuboneka,
wakati watu wanafikiria kwamba hakuna msaada mwingine wowote, lakini yule Mungu ambaye hawezi kukosa katika shida na matabu, ni hapo ndipo anajionyesha.
Imana itabasha kubura mu byago no mu makuba, niyo iziboneka. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana itabasha kubura.
Yule Mungu asiyekosa.
Mu Byakozwe n'Intumwa 16:16,
Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16.
Bibiliya iravuga amakuru ya Pawulo,
Na hapo Biblia inatuzungumzia habari ya Paulo.
uburyo ngo bageze ahantu basengeraga,
Na Paulo alifika nafasi ambapo walikuwa wakiombea
ngo bahahurira n'umuja ngo wungukiraga ba shebuja,
na wakakutanyika mahali pale na watu ambao na mtumishi ambaye alikuwa anatumikia watu,
ngo ni umukobwa wari wuzuye abadayimoni,
na huyo msichana alikuwa akijaa madaimoni,
ariko ngo yazaga hano akavuga ibigiye kuba ku bantu.
lakini alikuwa akitabiri mambo yatatokea kwa watu,
Noneho ibyo yavuze bakamushyura amafaranga,
na wakati alipotabiri watu wanamupa pesa, wanamlipa,
ariko amafaranga yatanze akarya ba shebuja,
lakini hizo pesa ambazo wanamupa zinakula wale watu ambao wamemtuma.
noneho akungukira ba shebuja, ariko yari umurwayi.
Maana yake alikuwa kama vile anachuuza unabii wake, lakini kwa faida ya wale ambao wakimtumikisha.
Pawulo na Sila bahageze, wa mukobwa ngo arababona, ngo arababwira ngo abo bantu ni abantu b'Imana, ati kandi mubakurikire barababwira inzira y'agakiza.
Na Paulo na Sila walipofika mahali pale, ule msichana akawaona, akamwambia hawa watu ni watu ya Mungu, na akamwambia mwafuate, watawaambia njia.
Ngagenda bakurikira buri munsi abasakuriza abasakuriza.
Na ule msichana akawafuata kila wakati akapiga fujo.
Noneho Pawulo ngo aramubwira ngo dayimoni nakuvemo.
Na Paulo akamwambia daimoni, toka ndani yako.
Wa mukobwa arakira
Na huyo msichana akapona, akakuwa mzima.
Ba shebuja barababara, ibo ntibari bakunze ko yokira,
Na wale ambao walikuwa wakimtumikisha wakahuzunika, kwa sababu hawakupenda yeye hapone,
babona inyungu bari bamufiteho zirashize.
kwa sababu faida walikuwa nayo kwake ilikuwa imeisha.
Noneho barega Pawulo na Sila, barabafata barabahambira,
Wakawachongea Paulo na Sila, na hapo ndipo walichukua wakawaweka gerezani, wakawatia ndani, wakawatia gerezani.
babata mu mugozi, bifuza kubacira urubanza buri buki.
Walitaka kuwakatia kauli au yeah.
Habaye nijoro ngo Petero na Sila bararirimba,
Lakini usiku Paulo na Sila wakaimba, wakaomba Mungu na wakaimba.
basenga Imana bararirimba. Muri iryo joro Imana itabasha kubura,
Katika usiku ule ule, yule Mungu asiyekosa kupatikana na kuonekana, na nguvu za Mungu zikasikilizana ndani ya nyumba hiyo, hata minyororo ikaondolewa, hata milango ikafunguka,
imbaraga zumvikana muri ya nzu, iminyururu yari ibahambiriye irakatuka, ndetse n'imiryango irakinguka. Wa murinzi wari ubarinze
na yule mchunga, yule ambaye alikuwa mchunga jela
ashaka kwiyisha, yari azi ko ari bupfe bukeye,
alitaka kujiua kwa sababu alijua kwamba atakufa, atauawa tu.
ataho gupfa rubi reka Niyice.
Akasema bali ya kuuawa acha nijue mimi mwenyewe.
Ariko Pawulo aramubona, aramubwira ngo ntugire icyo witwara, ati twese imfungwa twese turi hano.
Lakini Paulo akamuona, akamwambia usifeke kitu chochote kwa maisha yako, kwa sababu sisi tungali mahali hapa, sisi wote.
Araza ngo abapfukama imbere, aravuga ngo nkore iki kugira ngo nanjye nkizwe?
Na baadaye akapiga magoti akasema nifanye nini na mimi niweze kuokolewa?
Aramubwira ngo wizere Imana n'umuryango wawe.
Akasema amini Mungu na familia yako yote.
Imana itazibura kugira.
Yule Mungu asiyekosa namna ya kufanya, yule Mungu ni msaada wa kila wakati katika shida.
Imana ni umufasha utabasha muzabona mu mahoro. Uko biri kose, upfuye gukiranukira Imana, ibindi biharira Imana,
Jinsi inavyofanana, kama wewe unamcha Mungu, mengine yote mwachie yeye mwenyewe, Mungu atatengeneza.
Imana irabikora. Hari amakuru ya Nyamutunzi na Lazaro, Lazaro na Nyamutunzi.
Kuna habari ya tajiri na Lazaro.
Uyu mutunzi ngo yari umutunzi wambaraga imyenda y'imihengeri.
Huyu tajiri alikuwa anavaa mavazi mazuri sana.
Bibiliya ivuga ko yari umukire wari utunze kandi atunganiwe,
Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu Mungu alikuwa amebariki sana, alikuwa na vitu vingi, lakini hakuwa anajua Mungu.
ariko ngo ntiyari azi Imana. Ariko Lazaro ngo yari umukene ariko wari uzi Imana.
Lakini Lazaro alikuwa ni maskini lakini mwenye kumjua Mungu.
Ndetse Bibiliya ivuga ngo yagiraga ibisebe bikomorwa n'imbwa za Nyamutunzi.
Na Biblia inasema hata kama alikuwa na vidonda ambavyo vilikuwa imbwa za yule tajiri zilikuwa zikuja zikilamba.
Ndetse ngo yanatungwaga n'ibiryo biva ku meza bigahana,
Na yeye mwenyewe alikuwa anakula chakula kutoka kwa meza ya ule tajiri, lakini alikuwa akimcha Mungu.
ariko yubaha Imana. Umunsi umwe mutunzi arapfa,
Hiyo siku moja yule tajiri akakufa, akaingia kwa Gehenomu, na Lazarus akakufa, na yeye akapanda kwenye kifua cha Abrahamu.
aja muri Gehinomu. Uyu Lazaro arapfa, aja mu gituza cya Aburahamu. Paradizo na Gehinomu ngo zararebana.
Na paradiso na Gehenemu alikuwa ukitizamana hivyo.
Uyu mutunzi ngo yubuye amaso,
Wakati huyu tajiri alipoinua macho yake,
abona Lazaro ngo amerewe neza mu gituza cya Aburahamu.
akaona Lazaro akiwa vizuri sana ndani ya kifua cha Abrahamu.
Ngo yinginga Aburahamu, aramubwira ngo nyabuna nakoze amazi urutoki mu mazi antonyangirize ku rurimi,
Na akamuomba sana Lazaro, akamwambia, tafadhali chukua hata maji, mtonyo wa maji uweze kunishushia kwenye ulimi wangu, kwa sababu hapa nina ndani ya shida hapa.
ati kuko aho rimerewe nabi cyane. Aramubwira ngo hagati yawe na Lazaro hari umworera atashobora kwambuka,
Na akamwambia, kati yangu na wewe kuna shimo kubwa ambayo siwezi kupita.
ndagusaba ngo umwohereze, nasize inshuti zanjye zitanu.
Na baadaye akamwomba kwa sababu niliacha warafiki wangu watano huko,
Aramubwira ngo hariyo Mose n'abahanuzi.
na kuna wa Musa na wa nabii.
Aravuga ati ntiwokwemera keretse babonye uwazutse.
Akasema hawezi kukubali kama hawaone mtu ambaye amefufuka.
Ati nibatemera intumwa n'abahanuzi, n'uwazutse ntibamwemera.
Akamwambia kama hawakubali wa nabii na wa mtume, hawatakubali wengine hata wao wamefufuka.
Imana ni Imana itabasha kubura
Mungu wetu ni Mungu ambaye asiyekosa katika shida na tabu.
mu byago no mu makuba. Hari abariho none
Kuna watu wako ndani ya siku leo ambao Mungu amekuwa na neema kwao.
bagiriwe ubuntu n'Imana. Hari abariho none bongerewe iminsi n'Imana.
Kuna watu ambao Mungu ameongeza siku zao.
Hari abariho bari bageze aho gupfa, Imana ikabasimbisha urupfu.
Kuna watu ambao walifika nafasi hata kwa kifo, Mungu akawarusha kifo.
Njyewe nza niyibuka, hari umunsi bigeze kumfatiraho imbunda, benshi narabibabwiye,
Mimi mwenyewe ninakumbuka. Ndio nadhani nishawaambia hapa, kuna siku moja walichukua bunduki kwangu.
kandi wari uyimfatiyeho yari amfiteho ubushobozi,
Kuna mtu ambaye alikuwa anachukua bunduki kwa maisha yangu, alikuwa na nguvu sana juu yangu.
yari n'umwanzi udafite umufiteho itegeko,
Na alikuwa ni mtu ambaye ananichukia, hana sikukuwa na kitu yote juu yake.
kandi nta cyaha yaza nziza.
Na hakuna dhambi yote nilikuwa nimetenda.
Ariko arambwira ngo ngupimye kabiri, ngo ningupime ubwa gatatu ndakurasa.
Aliniambia na kupima mara moja, lakini nikipima mara ya pili nitakuua.
Kandi aho nari ngeze sinasenze,
Na hapo sikuwaza hata kuomba.
ariko Imana itabasha kubura
Lakini Mungu asiyekosa wakati ya shida, katika taabu na shida, Mungu amenikuta mahali pale.
mu byago no mu makuba yarahansanze. Imana itabasha kubura nawe yarahagusanga.
Mungu asiyekosa, na wewe kuna nafasi amekukuta.
Yagusanze mu ndwara wari urwaye, yagusanze mu kaga wari urimo, yagusanze mu bibazo wari ufite, kubera yuko Imana ni umufasha utabasha kubura mu byago no mu makuba.
Inawezekana ni katika ugonjwa ambao ulikuwa unagonjwa, inawezekana ni kwa kitanda ulikuwa ukigonjwa, inawezekana ni kwa shida fulani ulikuwa nazo, lakini kwa sababu Mungu ni msaada asiyekosa katika shida, acha tumtumainie Mungu kwa sababu yeye ndiye msaada wetu.
Mureke twiringire Imana kuko ari wo mufasha wacu. Kura amaso ku bintu, kura amaso ku bantu, kura amaso ku bishoboka byose, amaso muyahange Imana,
Acha tutoe macho yetu kwa vitu, tutoe macho yetu kwa wanadamu, tutoe macho yetu kwa kile chochote tunaweza, na macho yetu yamtumainie Mungu.
niyo mufasha utabasha kubura mu byago no mu makuba.
Ndiye msaada ambaye hawezi kukosa katika shida na taabu.
Amen.
Amen.